Ikiwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka na kuwekeza nguvu kubwa katika sekta ya elimu, nguvu hizo zimeungwa mkono na mbunge wa jimbo la Micheweni Abdi Hija Mkasha kwa kutoa sare kwa wanafunzi 250 katika skuli ya Chamboni Msingi.
Kwanza wanafunzi wale wataanza kuingia madarasa haya hapa. Nilitaka takwimu sahihi, bahati nzuri nimepata sasa hivi kama ni 800 na kidogo yale, ndio mwalimu. Lakini kwa leo naomba niruhusike wapate vijana wetu 250, tutaanza nao hapo. Hawa watapata uniform kamili, wake na waume, na wengine inshallah tutakapojaliwa ni Mwenyezi Mungu. Ingawa mwaka umekuwa mdogo, lakini tutajitahidi wote watakamilika. Kwa hiyo naomba wale ambao kwa tukatoa kwa leo tuweke rekodi nzuri, wale ambao hawatabahatika kupata na watu watafanya taratibu, kila mmoja atapata wote 816 tena ahidi inshallah kwa Mungu atapata. Wasije kosa mmoja wapo kati yao akaona kama kashaachiwa, hajaachiwa bado. Hili zoezi liendelee inshallah, kila mmoja atapata kile ambacho kwa atajaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa naomba kile ambacho kwa tumeruzukiwa kwa sasa hivi tukipokee vizuri, tukishakipokea tutiliane dua inshallah, na wale ambao kwa itakuwa bado hawajabahatika wawe na imani nasi kubwa kama inshallah tutakamilisha ahadi bila tatizo, na Mwenyezi Mungu atakapoturuzuku na imani haitafika Disemba kama hatujawakabidhi. Tutajitahidi tulifanye hivyo ili wazazi pamoja na vijana wetu waendelee kuwa na imani na viongozi sie ambao kwa tupo, na pia wawe na imani na serikali zetu zote mbili ambazo kwa ziko madarakani. Niliahidi kitu kimoja, pindi tutakapofanikisha jengo letu hili, hiki ambacho kwa tunataka kifanya muda mfupi unaokuja, tulikiahidi kama nitafanya hivi kama mwanzilishi wa hili jengo la shule yetu hapa, na kama alivyotangulia wenzangu walionitangulia walisema kama ada ya mja hunena Mungu ana nini? Vitendo. Kwa hiyo twenda kwa vitendo kama ile inaitwa Chama cha Mapinduzi inavyotaka, kwa sababu unapoahidi lazima ufanyeje? Utekeleze. Wote twenda, tunachokisema lazima kitekelezwe, na inshallah Allah kaleta taufiki. Nipo jana tulikabidhi photocopy machine pale pamoja na projector kwa ajili ya kufundishia ndani ya skuli yetu ya sekondari pale Micheweni, na ilipokewa kwa mikono sita kwa kweli. Na ukiacha hilo, nategemea inshallah kesho kutwa tu tuna shida bado ya mabomba ya maji, tutategemea inshallah tutayaleta muda wote, alimradi kila kitu kitakaa vizuri, kwa sababu vyote tulivyoahidi tunafanya kwa vitendo, kwa sababu hiyo ndio jeuri ya Chama cha Mapinduzi jamani. Lakini kubwa zaidi mtakachonisema, pamoja na kusema kama vijana jamaa tupunguze utoro, ni wito wangu kwa wazazi tujitahidi sana kuwasimamia vijana wetu katika maadili mema. Tunasoma shule lakini lazima tuhakikishe watoto wanakwenda chuoni. Tuanza ndio msingi wetu, kwa sababu kaanza shule ya msingi ndio msingi wa kwenda juu, si ndivyo? Naomba watoto wetu tuwakazanie hapa wasome vizuri, wapate elimu bora inshallah. Kwa sababu gani? Huku kuna vitu ambavyo kwa nimepewa hivi vyote ni chachu ya kuongezea bidii ya kufundisha pamoja na watoto wapate morali mzuri wa kufanyaje, wa kusoma ili wafaulu vizuri. Nchini tunaona miaka 4 hii ambako tupo sisi ilikuwa haiko hivi, na ushahidi upo. Ilikuwa hatuna barabara pale, ilikuwa hatuoni ghorofa, hatuoni majengo kung'ara, hatuoni mambo tele hapa, lakini kuna mengi ambayo kwa tulipopita kuomba ridhaa yenu. Lazima uwashukuru sana watu wa Micheweni, Chamboni na Micheweni yote kwa ujumla. Tulipita tukaomba ridhaa kipindi kile tuomba kura, tukaambia pindi mtakapotuchagua kuna mambo kadhaa ambayo kwa tutategemea inshallah mkitupa ridhaa tutayatekeleza. Ni imani yangu kama tumeyatekeleza yote yale ambayo kwa tuliahidi, na ya ziada tuliongeza ambao kwa hatukuahidi, lakini alipokuja tena tukafuatilia na tumeyafanya, sasa hivi tuwafaidika nao kwa njia moja ama nyingine. Mfano, kwanza hapa tulipo hapa nyuma yangu huku kidogo kule kuitwaje kule nani Chigini kule, ilikuwa kule jamaa hakuna daraja, na lile katika tulipopita hatujaahidi kama kule tutajenga daraja, lakini ni jamii hii ya Micheweni alisema tuna shida ya daraja, tukasema hapana, kwa kuwa jamii yetu ina shida hiki kitu, na kweli kwa sababu wengi tumelelewa hapa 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 Ngungwa chini na mwingine, si ndivyo? Tukaona bora tulijenge ile daraja lile pale, na pale tutumia zaidi ya milioni 11 na laki 5, alimradi wanajamii ya Micheweni wapate nini?
Daraja na wewe salama. Ni sehemu ile ile pale tushapoteza maisha ya vijana wetu. Tena ilikuwa kimbilia kuja hapa na sasa bahati mbaya. Na ingine ilikuwa kimbilia kwenda machungani. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu alitupa taufiki. Mlipomwambia mbunge wenu akafanya jambo daraja liko pale. Na nategemea tunalitumia ni nzuri mno. Kweli si kweli? Lakini baadaye ile daraja wazee wakaniambia kushatujengea daraja. Lakini tunataka tuweke japo vyumba vinne vya madarasa. Wapo wazee walijichanga wa Micheweni hii ya Chamboni, wakasema sisi huku kwetu tungewa au twasaraulika sana, lakini tunashukuru kwa kuja wewe mwenetu. Kwa hiyo tunataka tufanye hivyo, madamu kushajenga daraja hapa tuweke japo vyumba vinne. Mkamba jamani limepita na nyote mu mashahidi. Tukaanza vyumba vinne, tukafanya utaratibu, tukapata mfadhili, jengo lile pale linang'ara sasa hivi. Micheweni oye! Lile jengo linang'ara. Kama risala fupi ambayo kwa ameleta mwalimu wetu mkuu hapa, nafikiri sote tumesikia.
Ile ukaanzisha kujenga msingi wa foundation ya jengo hili na ukalipambania mpaka leo hii limekamilika. Tunashukuru sana kwa moyo wako mwema. Aidha, kwa sasa tuna vyumba 11, ndani tuna ofisi, choo, chumba cha kompyuta. Idadi ya wanafunzi kwa sasa ni 816, Me ni 325 na K ni 501. Walingi uliweza kufanikisha walimu wetu kupata ajira ya kudumu, kwani awali walikuwa wakijitolea tu bila malipo yoyote. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, mafanikio mengi ni uwezo wetu mkubwa wa kitaalamu, na ni kweli kuwa uwepo wa walimu bora ndiyo imekuwa sababu ya skuli yetu kushika nafasi za mwanzo. Ukiachilia mbali kuwa wa mwanzo, tumepata maarifa stahiki ambayo tulipatiwa kuwa nayo. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru sana kwa kuja leo na kutekeleza ahadi yako ambayo ulituahidi mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kama ambavyo tunatambua haiba yako ni mtu mkweli kabisa.
Mapinduzi kikupongeze sana katika muda wako wote wa uongozi wako hadi sasa umetimiza wajibu wako wote kama mbunge wa jimbo la Micheweni. Tumpigieni makofi Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, nikupongeze kwa sababu Chama cha Mapinduzi hakina deni na wewe. Umejitahidi katika kutimiza wajibu wako, umejitahidi katika kutekeleza majukumu yako, na tuna imani na wewe kubwa sana. Na huo ndio ukweli wa mambo. Chama kinakushukuru kwa kutekeleza wajibu wako katika miaka yote, na tunaomba ikitokea ikimpendeza Mungu na ikavipendeza vikao, ukirudi na hakika sikosa. Micheweni oye! Lakini jambo jingine ni washukuru wananchi wa jimbo la Micheweni kwa kumpa imani Mheshimiwa mbunge, kumuongoza, kumuelekeza, na dua zenu zinazofanya anafanya vizuri. Kwa jambo hilo itakuwa busara na itakuwa jambo jema sana, japo kimoyomoyo kuomba dua Mungu ampe kila lenye kheri. Lakini jingine ni washukuru mwalimu mkuu, walimu, wanafunzi na wazee wa Chamboni. Wazazi wangu, elimu ndiyo ufunguo wa maisha, lakini elimu ndiyo msingi wa mafanikio. Tunatambua kwamba hata sheria ya dini ama Uislamu umeiweka elimu ikiwa ni sehemu ya wajibu na si hiari. Na kupongezeni kwa utayari wenu wa kuwasomesha watoto wenu. Na kupongezeni kwa utayari wenu. Wanafunzi hawa mnaowaona ni wadogo, kesho ndio madaktari, kesho ndio mainjinia, kesho ndio walimu, kesho hawa wazazi wangu ndio hawa hawa mtatoka Mama Samia na Dr. Mwinyi.